Yes, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ana ngoma yake ambayo inaitwa Comment Ça Va ambayo imetoka siku tu za hivi karibuni, lakini imezidi kufanya makubwa sana kwenye mauzo katika mitandao tofauti tofauti tu, lakini pia tumeona pale katika mtandao wa Apple Music katika baadhi ya nchi kutokea hapa Afrika imekuwa namba moja katika zile chati za mtandao huo wa Apple Music, kama vile pale Guinea Bissau na South Africa imekuwa namba moja katika zile chati za Apple Music. Lakini pia yeye mwenyewe Simba Diamond Platnumz Nasibu alifunguka kupitia mtandao wake wa Instagram kupitia Insta story ambayo ameiweka hivi soon kwamba anawapa shukrani wote kwa wale ambao wamefanikisha ngoma ya Comment Ça Va kufika hapo ilipo na kuwasisitiza tu waendelee kuisupport ngoma hiyo ili zidi kufika zaidi hapo ilipofika sasa hivi. Huu ni mwendelezo tu wa kazi nzuri kutoka kwa Diamond Platnumz. Tunaona kwamba kila kazi ambayo atakayoiachia lazima ifanye makubwa katika platform za music, si ndio? Kama pale YouTube tumeona ngoma zake zinakimbiza, lakini sasa hivi habari njema pale Apple Music, yeah, imekuwa namba moja on trend katika baadhi ya nchi pale Guinea Bissau, lakini na South Africa. Hii imekuwa ni utofauti mkubwa sana kati yake yeye na wasanii wengine kutokea kipande cha hapa Tanzania, lakini pia pale East Africa. Ikumbukwe tu hapo mwanzoni yeye msanii kutokea pale Kenya, yes, Otile Brown alifunguka na kusema kwamba yeye hajaona mpaka sasa hivi msanii ambaye wamefikisha mziki huu kwenye nchi za kimataifa, yani hapa East Africa yeye hajaona msanii yote ambaye ameuvukisha muziki, lakini Diamond Platnumz anazidi kukataa kama alivyokataa pia mchekeshaji kutoka pale Kenya Eric Omondi, yeye alifunguka kwamba na kusema Diamond Platnumz kwa time hii hapa yeye ndo msanii ambaye ameufikisha umziki katika mipaka ya kimataifa, na Diamond anazidi kuimprove hiyo, kutuonesha sisi hapa katika ngoma zake ambazo anazidi kufanya. Ikumbukwe baada ya ngoma ya Comment Ça Va, hapo nyuma kulikuwa na ngoma ya kwake Rayvanny ambayo yeye alishirikishwa, ambayo ilijulikana kwa jina la Kibango, nayo ilikuwa on trend katika baadhi ya mitandao yenye kuhusika na kuuza biashara ya mziki. Lakini time ya hapa tunaona kwake Diamond Platnumz yeye mwenyewe amesimama katika goma lake la Comment Ça Va na kuwa namba moja katika baadhi ya nchi katika mtandao wa Apple Music. So cha kufanya sasa hivi usisahau kusubscribe katika Red Bell wa kwanza kupata taarifa muhimu ambazo sisi Fim tunazidi kukupa wewe mwanafamilia, lakini pia usisahau kudrop your comment kwa hichi ambacho anaendelea kukifanya msanii Diamond Platnumz. Je, yeah, mchizi anazidi kuumiza, anazidi kuonesha ugiant wake katika hapa nchi ya Tanzania, lakini katika mipaka ya East Africa. Drop your comment alafu sisi tutapita nao. Hii ni Comment Ça Va ambao tunaishi nao time hapa. Until next time, mimi naitwa Dim Swat. Bye bye.